Oya, nyie wapumbavu lazima muongeleshwe kipumbavu nyinyi. Machadema nyinyi ni mapumbavu kabisa kabisa. Bora vyama vingine vijipange vitafute upinzani. Sio nyinyi mapumbavu. Nyinyi mapumbavu ndio tulikuwa tunaongea pamoja tukiwa Chadema, tunajenga Chadema, mimi nikiwa mmojawapo. Mtu niko imara, nimesababisha Chadema ijulikane Morogoro na iwe na nguvu na ipate wenye vitu wa mitaa kwa mara ya kwanza Morogoro. Mimi nilisimama hapa kama mwenyekiti wa kata ya Mafiga. Machumi ya tumbo, mnakaa mnapiga piga makofi. Mbowe anashindwa kuheshimu katiba ya nchi, katiba ya chama chake. Ataheshimu katiba ya nchi mpuuzi kama huyu? Sina atakuja kufanya vitu vya kijinga kabisa huyu. Mimi naweza kuwa nasema kitu kimoja, naweza kaonekana mtu wa ajabu sababu si support kilichopo kinachoendelea sasa kwenye madaraka, lakini si support upinzani kama wa Chadema. Mapuuzi kama nyinyi mnapinga mambo yenu wenyewe mliokuwa mnayalilia yanafanyika, mnayapinga. Sasa leo hii mnabaki kama bayuwayu tu, kama popo tu, hamjui nyinyi ni ndege ni wanyama, mpo kama mkunga, sio samaki. Yaani nyinyi mpo tu. Yaani malaya wa kisiasa, hamjui msimame wapi, upande wa wananchi au upande wa chama tawala. Sababu mlikuwa mnasema mama anaupiga mwingi. Hey. Leo hii mnashindwa kusupport upande wa mama, mnalaumu. Haya, mnasupport nini sasa? Yule ambaye alikuwa anafanya mliokuwa mnayataka, mmemtukana mpaka Mungu amemchukua. Sasa mtaenda upande gani? Mna ajenda gani? Eti katiba mpya, katiba mpya, katiba zenu za chama mziheshimu. Mnakaa madarakani miaka na miaka, mnapeana vyeo kwa uzinzi tu na ngono za ovyo ovyo tu. Leo hii wale wako bungeni mnajifanya mjui, mwenyekiti wenu anajua na hela amechukua, pumbavu tu. Mnajifanya oh. Mimi ndio maana nasema kitu kimoja, hamna cha upinzani. Upinzani mpya utakuja kwa watu wapya, na labda iwe nje ya Chadema, na kama ni Chadema itoke ndani ya CCM. Watu makini wako ndani ya CCM wengi tu, lakini nyinyi hamna lolote, nyinyi ni wachumia tumbo tu. Eti katiba mpya na tume huru. Miaka yote mlishinda uchaguzi mkuu wakati wa mzee Lowassa katoka CCM kaja kuwasupport kawabusti, ndio mkapata wabunge wengi. Kabla hapo mlikuwa na kitu gani? Sikuwa nahangaika wenyewe, mkaja kubugi mkanunuliwa kama makahaba. Na wale ambao tulikuwa tunaita mafisadi, mafisadi wakawanunua kama makahaba viongozi wenu, wakaja wakawapa nafasi kubwa kwa kugombea urais, watu ambao wameshatukanwa kila mahali. CCM inawatema, nyinyi mnawapokea, mnawaweka kwenye kina Sumaye front line, kina Kingunge, watu ambao walikuwa na makashifa kila aina kwenye CCM. Nyinyi mnakula matapishi, mnawachukua, mnataka kusema chagua chagua. Haya, mlipata wabunge, lakini tuliwaonya kwamba hawa wananchi watageuka, watagundua nyinyi ni masnitch. Kiko wapi juzi uchaguzi juzi? Watu tumeibiwa, mmeibiwa na nani? Watu washajua nyinyi ni wanafiki wachumia tumbo tu. Mnataka nini nyinyi watu wapuuzi yani? Msioelewa chochote eti mnakaa mnatukanwa. Lazima tuwaambie kwa lugha kali kwa sababu mmekuwa wajinga, mazuzu, mang'ombe nyinyi, mapunda. Ndio mnaitwa nyumbu blood full.